Katika watu wanaopiga vita mikopo, mimi ni wa kwanza duniani, na nahisi sijawahi kuona mwingine, huenda akitokea mwingine anaweza akawa wa pili. Ukijua siri ya mkopo hutakaa ukope. Habari ya kwako na kutobolea tu kidogo. Mkopo ni kuchezewa akili kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ile pesa ni ya kwako, ila wanakudanganya ni ya kwao. Tunaelewana au hatuelewani? Ile hela ni ya nani? Ila wanakudanganya kwamba ni ya kwao, lakini ni ya kwako. Ukitaka ujue ni ya kwako, hakuna anayekupatia mkopo bila kitu kinaitwa collateral, au sijui tusemeje kwa lugha yetu ya Kiswahili, dhamana. Hakuna mtu ambaye anakupatia mkopo bila dhamana. Ina maana ile dhamana ndio inayoshikilia. Kama inashikilia, basi ile pesa ni ya kwako. Namba mbili, kaa chini ujiulize, utumie akili, akili kabisa ya kufikiria. Nisikilize vizuri. Kwenye 4G tumia 4G, kwenye 5G tumia 5G, kwenye simu ya kitochi tumia simu ya nini? Kwa hiyo tumia akili kulingana na mazingira. Jiulize, inakuwaje wewe uchukue hela za hii benki au taasisi uende uzifanyie kazi, wao wamekaa ofisini, lakini wapate pesa ya kulipia pango la nyumba na walipe mishahara watendakazi wao kwa kutumia hela ambayo umekwenda kuifanyia kazi wewe. Kwa lugha rahisi, unawafanyia kazi wao wewe bila kujua. Mwenye sikio na anisikie. Na hivi vitu vinataka kukaa chini utumie akili. Na ndio leo somo la leo ni kama vile mmeanza kunichokoza, maana somo la leo ndio nagusa hayo mambo. Kuna watu Mungu hata kaa awabariki kwa sababu akiwatazama vichwa vyao havijawa tayari kubarikiwa. Mpaka uwe tayari kubarikiwa ubongoni ndipo utabarikiwa. Na nikwambie hivi, kama ubongo wako sitauchemsha sawa sawa, utabaki hivyo hivyo ulivyo, hutoboi kwenye maisha. Nikija hapa mimbarani kwanza kubembeleza tu kwamba songa mbele, tulisema tu amina, Bwana anakupenda, tunaenda mbinguni, tuishie hapo. Vitukuu vitakuja baadaye, vinasema hivi, aliwahi kuishi mtu mwenye akili kwenye huko kwa hali tunayoiona. Nisikilizeni ndugu zangu mlioko hapa. Wewe ukifanikiwa kwenye maisha yako na familia yako, mimi nitakuja nile kwako. Kwa hiyo ninachokufundisha ni faida ya kwako na watoto. Mimi natimiza kile ambacho Mungu ameniita. Nisikilize nikwambie, kuna vitu vingine, kaa chini, tumia akili, kataa umaskini. Usiukubali. Yaani sema kama wazee wangu waliishi hivi maisha ambayo wameishi, mimi sitakubali wanangu waishi hivi, nitachapa kazi kwa bidii nifike. Haleluya. Mfano mzuri sana. Kuna kijana mmoja anasemewa semewa sana, habari zake mmesikia. Kuna wale ambao mnaangalia mitandao ya kijamii, mnaofuatilia mitandao ya kijamii, mnaofollow watu kwenye Instagram, mnafollow watu kwenye YouTube, mna subscribe kwenye YouTube. Subscribe YouTube au Instagram mtu ambaye anakuongezea chakula cha ubongo. Haleluya. Unamfollow mtu ili nini? Yote anayasema kwa sababu kuna mtu nampenda sana, amesaidia vijana, anaitwa Joel Nanauka. Kwa wale ambao vijana wadogo wadogo mlioko hapa mnaotumia smartphone, follow huyu jamaa. Ukisikiliza lecture yake moja ya dakika 15, dakika 10, ukiondoka hapo unaondoka na kitu. Hubaki vile ulivyo. Ameelezea story ya kijana mmoja ambaye alimsikiliza akifundisha. Huyu kijana akagundua kwamba amemaliza masomo yake na hana chochote kile. Hana ajira, hana nini, lakini ana smartphone ya 800,000 sijui 600,000. Akaanza kuwaza, na smartphone ya 600,000, ninachemsha hii ninywe supu. Unalalamika huna ajira na una smartphone, lakini hela ya bando. Ngoja nikwambie leo kidogo, na hii itakusaidia kwenye maisha yako. Wengi tuna tabia ya maisha ya kujionyesha. Naongea na watu na binadamu. Unataka na wewe uonekane. Ukiona kuna mtu na yeye si amevaa vizuri, na wewe uvae vizuri. Unavaa vizuri, una hela. Unavaa vizuri ili nini? Unataka ununue nguo za bei kubwa. Unakaa kwenye masofa makubwa ya pesa nyingi ili tu watu wakusifie, ana sofa nzuri, ana hiki, ana hiki. Kuna wengine wamekopa ili waweze kufanya maisha ya show off.
Kila alicho nacho amekopa, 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 amekopa. Mimi ninachowapendea Wachaga ni hiki. Ni watani zangu, anawasema sana, nawakubali sana hawa watu. Unaweza ukamwona Mchaga amevaa shati moja au mbili, mtamsema kila wakati, habadilishi, sijui ni mwenzako ana target. Weza kwako ukipata unakula mandazi na kununua mashati. Mchaga anapiga mahesabu, nikilifua usiku kesho si limekauka, limekauka. Sasa nina tabu gani? Leo nitaongelea kwa neema ya Mungu, muda ukiruhusu, kizazi kilichozaliwa kuanzia mwaka wa 1880 kuja huku. Msiniangalie vibaya, na mimi nimeendaenda, nimeona mengi. Hao ni rika langu hao. Waliozaliwa hiyo miaka, mna tabu kubwa. Usipoamua kutoka nje ya box, wengine wananong'ona hapa, wewe umezaliwa 80 na ngapi, inakuhusu nini? Nimekuwa kwenye familia ambayo maneno ya kushindwa hayaruhusiwi kutamkwa. Neno siwezi ilikuwa ni marufuku kabisa. Na hayo nimejua walitoa kwa bibi. Tulikuwa na bibi yetu. Huyo bibi alifariki mimi nikiwa ni mtu mzima, nimemuona kabisa. Ni bibi ambaye nimtazama akasema huyu bibi ni tough. Umewahi kuona bibi yako mpaka unamwangalia babu yako unasema babu nakupongeza. Yule bibi yetu alikuwa ni tough kweli kweli. Ndipo nikaelewa kwa nini wazazi wangu wamekuwa hivyo. Nimelelewa na watu ambao wamerithi kutoka kwa huyu. Alikuwa ni tough huyo bibi, hana mchezo kabisa. Aliwahi kumfuata mtu mmoja ambaye anaaminika ni mchawi, ameua ndugu zake wa karibu, akamfuata uso kwa uso kabisa. Akamwambia, nimesikia unaloga na nimesikia wewe ndio umefanya ABCD. Mimi sio mganga na sijui kwamba hivi vitu ni kweli au sio. Nimekuja kukupa taarifa. Kama unaloga acha. Alafu baadaye namwambia, mwambie mkeo apike chakula tule. Na huko ameshamsema. Huyo ndiye. Sasa nisikilize. Kama hutakubali kutoka nje ya box, kama hutachukia maisha ambayo unayo sasa hivi, kama unayakumbatia hayo maisha, usitarajie kubarikiwa. Unaanza kunielewa eh? Lazima uangalie maisha ambayo umelelewa hapo nyumbani kwenu. Lazima uangalie nyumba uliozaliwa, ile nyumba uliotoka ile. Geuka uiangalie ile nyumba kabisa. Angalia maisha ulioishi. Yatazame hivi, sema hapa wazazi wangu walipambana wakafikia hapa, lakini mimi naendeleza zaidi ya hapa. Haleluya. Haleluya. Iko hivi rahisi namna hii. Kama baba yako alikuwa anatembelea ndala, usipofanya jitihada ya kawaida utatembea peku. Umenielewa eh? Ni kagumu ila kameza hivyo hivyo. Kwa sababu mzee wako alipambana akalea familia yenu yote mpaka hapo. Wewe lazima upambane zaidi yake. Haleluya. Fungua Biblia mwalimu. Fungua kitabu cha Mathayo sura 25. Kiswahili cha kisasa. Twende fungu la anzia fungu la 14. Wakati huo itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri kwenda wapi? Ng'ambo. Jamani, zama hizo ukisikia fulani ameenda ng'ambo, maana yake ni wapi? Ulaya. Ehe, ndio maana nikapenda hii Kiswahili hiki. Ehe, endelea mwalimu.
Aliwaita watumishi wake akawakabidhi mali yake.
Aliwaita watu gani? Jamani nyie mniangalie sasa. Nyie. Aliwaita watu gani? Aliwaita watumishi wake, ndiyo.
Alimpa kila mmoja kadri ya uwezo wake.
Akampa kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Kama unasoma Biblia yako na una ile ya Kiswahili cha kisasa au cha kizamani, vyovyote vile, pigia mstari neno kwa kadri ya uwezo wake, au andika kwa kadri ya uwezo wake. Maana yake ni nini? Ruhusa. Maana yake ni nini? Mwingine hapati usingizi. Maana yake ni nini? Unaona sasa? Ama kweli kiboko halali. Inawezekana ni halali usingizi, inawezekana halali ruksa kuliwa. Kwa lazima uangalie muktadha. Zama hizo kulikuwa na mtindo wa mabosi ambao tunaita mabosi leo, lakini zama hizo walikuwa wanaita mabwana, lords, master.
Wao walikuwa na tabia moja ya kwamba wanapohitaji kwenda maeneo fulani, wanawatafuta watumwa wao ambao wana uwezo mkubwa wa kibiashara. Kila mmoja amekaguliwa na bosi vizuri, amethibitisha na uwezo wa kibiashara, anamwachia kazi kutokana na uwezo wake. Ndio sababu akasema kwamba, hebu soma fungu la 14 mwalimu hapo. Sikia maneno haya.
Wakati huo itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo.
Kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo,
Aliwaita watumishi wake akawakabidhi mali yake.
aliwaita watumishi wake akawakabidhi mali yake. Hey, stop kidogo hapo. Akawakabidhi mali ya nani? Kwa hiyo hii mali ni ya nani? Ni ya watumishi au ni ya bosi? Ni ya huyu bosi. Endelea. Ndio.
Alimpa kila mmoja kadri ya uwezo wake.
Alimpa kila mmoja kwa kadri ya kitu gani? Ya uwezo wake. Sisi tulioumbwa na Mungu hatujaumbwa tukiwa na uwezo sawa, tuna uwezo tofauti. Kweli si kweli? Kila mmoja anapewa kwa mujibu wa uwezo wake. Wanapoondoka hawa mabwana zama hizo, anapomwita yule ambaye ni mtumishi wake, anamwambia njoo, wewe nimekuachia fedha kiasi kadhaa. Sasa natamani hizi talanta tuzigeuze kwa fedha ya kwetu ya Kitanzania, na wale ambao wanatuangalia kwa nchi zao watageuza kwa fedha za kwao. Talanta 5 tuite milioni 5. Tumekubaliana? Nataka nisikie sauti vizuri. Tumekubaliana? Wa pili talanta ngapi?
2,
Tuite milioni ngapi? 2. Watatu 1, tuite milioni ngapi?
1.
Sasa naomba unitazame sasa. Si kila ubongo unaweza kuhendo milioni 5. Sio kila ubongo unaweza kubeba milioni 5. Kuna ubongo mwingine ukiupatia milioni 5 sasa hivi halali usingizi.